Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Basi ningeendelea kuomba wale wote wanaofuatilia video zangu kuendelea kusubscribe katika channel hii ya Padre Rogers Kiwango, ili kuendelea kupata mwendelezo mpya juu ya maisha yetu kama Wakristo. Na leo katika mada ambayo tutazungumza leo ni juu ya sala ambayo tunaona mbele yetu ni msalaba wa Yesu, msalaba mtakatifu wa Yesu. Na tu katika mwezi ambao ni mwezi wa kimishonari. Katika mwezi wa kimishonari yapo mambo mengi ambayo tunaweza tukajifunza katika mwezi huu wa Rozari Takatifu, mwezi huu wa kimishonari. Tuna msalaba wetu pale, tuna viatu ambavyo tunavitumia katika kuendeleza Injili, tuna mfuko wetu ambao tunatembea nao siku zote, na tuna msalaba wetu na rozari tukiwa tunasali kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu. Basi tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu katika sala hii ambayo tutaendelea kusali kwa ajili ya kujiombea sisi wenyewe na kwa ajili ya kuombea wale wote wanaopitia katika shida mbalimbali. Sala hii ni kwa ajili ya familia, sala kwa ajili ya kujiweka ulinzi wa damu takatifu ya Yesu. Basi tutubu dhambi zetu. Mungu wangu, nimetubu sana dhambi zangu, kwa ndio mwema, ndio mwenye kupendeza. Wachukizwa na dhambi, basi takosa tena, nitafanya kitubio. Naomba neema yako nipate kurudi. Amina. Sala hii unaweza ukaisali ukiwa kwenye familia yako kwa ajili ya kuomba ulinzi kwa yale mambo yote unayoenda kuyafanya siku nzima ya leo au siku yote utakayotoka kwa ajili ya kwenda, kwa ajili ya kupata ulinzi na kwa ajili ya kuombea familia yako. Basi tuungane wote kwa pamoja kwa ajili ya kusali sala hii. E Bwana Yesu, kwa jina lako na kwa nguvu ya damu yako ya thamani, tunatia muhuri kwa kila mtu ndani ya familia yetu. Tunaondoa kila tukio baya ambalo adui amepanga kutudhuru. Kwa nguvu ya damu ya Yesu tunaangamiza nguvu zote za uharibifu angani, ndani ya maji, nchi kavu, kwenye hewa, kwenye moto, chini ya dunia, katika nguvu za shetani na maumbile yake, katika dimbwi la kuzimu na katika ulimwengu ambao sisi tunaishi leo. Kwa nguvu ya damu ya Yesu tunavunja uingiliaji na hatua zote za yule mwovu. Tunamwomba Yesu ampeleke Bikira Mbarikiwa kwenye nyumba zetu na mahali pa kazi, akifuatana na Mtakatifu Mikaeli, Mtakatifu Gabriel, Mtakatifu Rafael na mahakama yao yote ya malaika watakatifu. Kwa nguvu ya damu ya Yesu tunaifunga nyumba yetu na wote wanaokaa ndani. Fika katika sehemu hii basi, fikiria wale watu wote ambao unaishi nao katika familia yako, wale wote, wazazi, ndugu, jamaa na marafiki, waweke katika sala hii, waweke katika nguvu ya Yesu, ili Yesu aweze kuwalinda na aweze kuwaongoza siku hii nzima ya leo, ili waweze kupata baraka. Jambo lote baya lisiweze kuwadhuru kwa namna moja au nyingine. Watu ambao Bwana atatuma kwao, pamoja na chakula na bidhaa ambayo yeye Bwana hutuma kwa ukarimu wa riziki yetu. Kwa nguvu ya damu ya Yesu tunatia muhuri watu, wanyama, vitu, hewa tunayopumua, na kwa imani tunaweka mzunguko wa damu kuzunguka familia yetu yote. Kwa nguvu ya damu ya Yesu tunatia muhuri mahali tutakapokuwa siku hii na watu, kampuni au taasisi ambazo tutashughulika nazo. Kufika hapa, taja zile sehemu zote ambazo utakazoenda siku ya leo, zile sehemu zote ambazo utakwenda kufanya kazi siku ya leo, kama ni kwenye taasisi fulani, kama ni kwenye sehemu yoyote, kazi yoyote ambayo utakwenda kuifanya siku ya leo, iweke chini ya Yesu, chini ya damu ya takatifu ya Yesu, ili uweze kupata ulinzi siku ya leo na uweze kwenda salama na kurudi salama. Kwa nguvu ya damu ya Yesu tunatia muhuri kazi zetu za mikono na kiroho, biashara za watoto wetu wote, magari, barabara, hewa, njia yote ya uchukuzi ambayo tunapaswa kuitumia. Kwa damu yako ya thamani tunatia muhuri matendo, akili na mioyo ya wakazi wote, viongozi wa nchi yetu na wa kanisa zima, ili amani yako na moyo wako utawale ndani yao. Tunakushukuru Bwana kwa damu yako kwenye maisha yetu, kwani tunaamini tumeokolewa kutoka katika kila kitu kibaya. Amen. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Bwana awe nanyi, awe rohoni mwako, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Nenda salama kwenye kazi unakwenda kuifanya siku ya leo, uweze kuenda salama na uweze kurudi salama. Endelea kusubscribe katika chaneli hii ya Father Rogers Edward Kiwango, ili uendelee kupata mwendelezo juu ya maisha yetu kama Wakristo, juu ya maisha yetu kama wanadamu. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Bye bye.